Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wala hawla wala quwwata illa billah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ala man wala, amma ba'd. Mheshimiwa msemaji wetu ndugu yetu Sheikh Ahmad Said Basef, Mheshimiwa mjumbe baraza la masheikh mkoa na katibu wake pia baraza la masheikh mkoa, lakini mudiri wa madarisi Zahra hapa Dodoma, ndugu yetu Sheikh Bunyamin bin Sheikh Abbas Abdirabi, Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata hii ya Madukani ambaye ndio kaimu Sheikh wa wilaya ya jiji la Dodoma, Sheikh Abdallah bin Sheikh Msafiri Bwana Faki, Mheshimiwa Sheikh wetu kaimu Sheikh wa wilaya Kongwa, baba yangu Sheikh Ali Maziwa, Rajab Ali Maziwa, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dodoma, ndugu yetu mzee wetu Alhaji Saidi Gantala, lakini mjumbe wa halmashauri BAKWATA na mratibu wa BAKWATA elimu mkoa wa Dodoma, ndugu yetu Alhaji mtarajiwa Hamisi Mwalimu Hamisi Ali Mateke, lakini nisimsahau mhadhiri mkubwa ambaye kazi yake inajulikana na yeye ni jeshi la mtu mmoja, na kwa ajili yake kwa baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesilimisha watu wengi wakaingia katika dini ya Uislamu kwa midahalo iliyokuwa ikitumika toka enzi si za ujana wake, utoto wake, na kipindi hiko alikuwa ni mtoto, midahalo ya Biblia na Qur'an. Na hivi juzi tu alikuwa kanda ya Ziwa huko na sehemu zingine za kusini huko, alikuwa Mbeya, alikuwa Mwanza, alikuwa Njombe, alikuwa Songwe. Kuna Waislamu zaidi ya 200 mpaka 300 watu wa dini nyingine amewaingiza katika dini ya Uislamu. Si mwingine ni rafiki yangu Alhaji Dr. Sule. Nimwombe asimame, lakini baadaye atapata nafasi ya kutoa neno. Dr. Sule, simama kwa umuhimu wako mkubwa, na ni mgeni wetu kutoka jijini Dar es Salaam. Toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilipenda mwamba huyu chombo hiki mkijua kwamba tunayo, walillahi alhamdu, na kuna kongamano kubwa litafanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Nisimsahau mwenyekiti wetu wa halmashauri wilaya ya Dodoma, basi katibu, nisighafilike kukutaja katibu wa mkoa wa Dodoma ndugu yetu mzee Hussein Ramadhani Kuzungu, katibu wa wilaya ndugu yetu Sale Ahmad Msuri. Lakini wazee wangu nimefurahi sana kuwaona mzee Shabani Bena yuko hapa, muhibu nabi Al-Qadiri, lakini mzee Uthman yuko hapa, mzee Hussein yuko hapa, na mzee wetu mzee Darwish yuko hapa. Pengine Hadhara hii tunarehemewa kwa ajili ya wazee wetu hawa. Mashehe wa kata mliohudhuria, mamudaraa mliohudhuria, lakini naib mudiri wa madarisi Zahra Dodoma Ibn Sheikh Muhammad bin Sheikh Abbas Abdurrahim, lakini ndugu yetu Alhaji, leo ndio nimejua mjumbe baraza la mashehe kata ya Madukani, alhamdulillah. Kwa maana naona unajenga nje ya Beacon. Abushiri Sondo, naibu kadhi wetu wa mkoa Sheikh Nuruddin uko hapa, lakini nimpongeze Sheikh wa kata pamoja na mashehe wa kata zingine, lakini kwa sababu ndio Sheikh wa kata aliyeipamba shughuli, ndugu yangu Sheikh Adam bin Juma Sadiki, takutuza baadaye. Mungu akubariki sana. Lakini nilipata kusikia mashehe wa kata wanaoshindana sana, kama vile shekhe wangu wa kata ya Viwandani Sheikh Salihina bin Sheikh Ali Osman anasema nimepata sifa yeye hajui, lakini siku zote mashehe wa kata hawampati kwa laki laki, wakitoa 30 ana laki. Mungu akubariki bwana, inshallah. Ukiwa namna hiyo utakufa ushehe wa kata bado unao. Ndugu yangu Sheikh Abdallah Ali Uthman, imamu wa Masjid Ghazali, lakini imamu wa Masjid Mubarak, lakini pia vile vile mjumbe baraza la mashehe wilaya, ni katika watu nao wako mstari ya mbele sana katika kupigania dini yetu ya Uislamu. Sheikh wa kata ya Ndachi, natambua wewe una nyumba umefanya ofisi ya BAKWATA, mambo yako makubwa, unachukua kodi Sheikh wa kata alafu kaipangisha BAKWATA. Kwa hiyo sio mtu mdogo, sio mtu mdogo. Wewe unakuwa na nyumba afu unaipangisha BAKWATA kata kule juu, unapokea kodi. Hatari kweli kweli. Ndugu yetu kadhi wa wilaya ya Dodoma Jiji Sheikh Salim Sami, katibu wa kadhi Sadi Juma, mashehe wa kata zote mliohudhuria, ndugu yetu Malenga alotusomea mashairi mazuri, Mungu akubariki sana. Umesema maneno makubwa na ndio uhalisia ulivyo, wala ukutia chumvi. Maneno uliyozungumza ni kunti. Mungu akubariki sana. Nyinyi ndio kina Farazdak wa zama hizi, na ndio kina Mutanabi wa zama hizi, na ndio kina Ka'b ibn Abi Sulma wa zama hizi, wa halumajara. Ndugu zangu wote mliohudhuria, kina baba na kina mama, na wote waliowezesha jambo hili la maulid, kama alivyosema shekhe wetu wa wilaya, hakika mmefanya jambo kubwa sana, akiwepo mama yetu mjane, mke wa mzee wetu almarhum Mzee Maulid, wazee wa enzi waliulea msikiti huu toka zama hizo. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na insha Allah Mwenyezi Mungu akufanyieni wepesi nyote mliochangia katika hadhara hii kwa wema mliofanya, basi Mwenyezi Mungu anenepeshe mizani ya mema yenu inshallah. Siku ambayo la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mali ya mtu haitakuwa si lolote si chochote, hata watoto si lolote si chochote, isipokuwa kitakacho kunufaisha wewe ni vile kukutana kwako na Mwenyezi Mungu ukiwa una moyo usiokuwa na doa la dhara la aina yoyote. Ndugu zangu, Tumekusanyika, wengine tunaona taabani wanasinzia, wengine ndio wanapiga miayo wamechoka, na wengine wameniomba udhuru kwamba inna buyutana aura wa ma hiya biaura in turiduna illa firara. Lakini all in all kwamba tupo kwa ajili ya Nabii Muhammad. Kama si yeye hakuna mtu angelibakia hapa. Tunaamini kila mmoja, mimi na wewe, tumebaki kwa ajili kutafuta fadhila na baraka kutoka kwa Mtume Muhammad. Wa ila tungekuwa tumestarehe majumbani kwetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waja'alna al-laila libasa, tumefanya usiku kuwa ni sehemu ya starehe. Starehe maana yake usiku umevishwa nguo, pambo la kugubikwa ili watu sasa warejee majumbani mwao wapumzike kutokana na harakati nzima za pale Mwenyezi Mungu aliposema waja'alna nahara, tumeufanya mchana kuwa ni sehemu ya watu kutafuta maisha. Kwa unapokimbizana mchana kutwa, usiku ni sehemu sasa ya kupumzika, zile mbio zimalizike. Lakini mchana kutwa tumekimbizana, alafu usiku tena hatujaupa mili yetu haki ya kupumzika ili kujiandaa na mbio za mchana unaofuatia. Yote haya kama anavyosema msemaji mmoja, idha sakhara ilahu unasan bisaidin fa innahum suada. Mwenyezi Mungu anapowadhalilisha watu kwa ajili ya bwana mkubwa mtukufu mmoja, basi bila shaka wale watu wanaodhalilika kwa ajili ya mtu huyo na wao wanaingia kuwa ni sehemu ya utukufu. Tumeona watoto wadogo, kibinti kile pale kiko na baba yake, mratibu wetu wa elimu BAKWATA mkoa, mtoto kama yule angekuwa kalala, lakini leo yuko hapa muda huu mpaka sasa hivi yuko macho, si kwa ajili ya jambo lingine. Na kwa nini tumekusanyika? Na kwa nini hatukupumzika? Na kwa nini tumetia nia hapa? Na shekhe ametuambia tuweke nia kwa sababu huu ni usiku ambao ni muntasafil layl, ambapo dua zinajibiwa moja kwa moja. Ni kwa ajili tumekusanyika katika jambo la kheri. Jambo lenyewe ni neema ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Neema zipo nyingi. Kuna neema ya ilmu, neema ya cheo, neema ya mali, neema ya afya, neema ya nafasi, neema ya watoto, neema kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema za sampuli mbili watu wengi wamepunjwa. Neema ya kwanza asiha wal faragh, afya na nafasi. Lakini neema zote nilizozitaja hakuna neema kubwa kama kutumwa kwetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na neema hiyo ya Mtume Muhammad, yeye mwenyewe Nabii Muhammad anatuambia kuizungumza neema, kuisimulia neema ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu. At-tahaddathu bi ni'matillahi shukr, kuizungumza na kuisimulia neema ya Mungu. Kama hivi tunakaa tunamswalia Nabii Muhammad, tunaieleza neema ya Mungu kumtuma Mtume Muhammad, ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watarkuha kufru, na kuacha kuisimulia ile neema, kuizungumza ni sehemu ya kukanusha wewe neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo utakuwa mtovu wa shukurani. Hadithi hiyo hiyo ya Nu'man ibn Bashir anasema, man lam yashkuri alqalila fala yashkuri alkathira bikasratin arida wa in iltaqa sakinani faksir ma sabaqa. Man lam yashkuri alqalila, asiyeweza kushukuru kidogo, lam yashkuri, man lam yashkuri alqalila lam yashkuri alkathira, asiyeweza kushukuru kidogo hata kingi hawezi kushukuru. Wa man lam yashkuri nasa lam yashkuri Allah, asiyeweza kumshukuru binadamu wenzie basi hata Mungu hawezi kumshukuru. Kwa hiyo sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa kutuletea sisi Nabii Muhammad. Na ndio Mwenyezi Mungu ndani ya Sura Duha akasema, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, ama neema ya Mola wako izungumze. Hakuna neema kubwa kama kutumwa Mtume Muhammad kwetu sisi. Kwa hiyo ndio sisi tumekusanyika leo kwa ajili ya kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ya kumtuma kwetu Nabii Muhammad. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema ndani ya Qur'an, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana waumini. Ib'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi alipowatumia mtume anayetokana na wao. Kazi ya mtume yatlu alaihim ayatihi, akiwasomea dalaili mbalimbali za kumjua Mungu, wayuzakihim, na mtume kazi yake akiwafundisha watu yale mema wayafanye na yale mabaya wayaache. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, na kazi ya mtume alikuwa akiwasomesha, akitusomesha Qur'ani walhikma na sunna, hadithi za Mtume Muhammad. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya kuja Nabii Muhammad umma ulikuwa unaishi fi hamajia, katika ujinga, katika umwagaji damu, katika uonevu, katika ubaguzi wa kijinsia. Kabla ya kuja Nabii Muhammad, Nabii Muhammad ndio ameleta mapinduzi ya amani dunia nzima. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aliposema laqad manna, manna ya Mungu, hakusema laqad an'ama Allahu, kasema laqad manna. Hapa kuna tofauti. An'ama Allah, laqad an'ama Allah, angesema hiyo ni neema ambayo wakati wowote yaweza kuondoka. Lakini aliposema manna, ni neema ambayo vyovyote ilivyo ipo, itabakia, itadumu ila yaumi saa, haiondoki. Ndio neema ya Mtume Muhammad. Ndio tofauti kati ya manna na an'ama. Kwa hiyo kukusanyika kwetu, tumekusanyika kwa ajili ya neema ya Mwenyezi Mungu kwetu, neema isiyomalizika. Neema ya elimu inaweza kumalizika, neema ya mali inaweza kumalizika, neema ya watoto inaweza kumalizika, wa hayo majabu. Lakini neema ya Mtume Muhammad itaendelea mpaka ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoichukua ardhi na vyote vilivyomo katika ardhi, atabaki Mtume Muhammad kuwa ni neema, na yeye ndiyo asbabu ya sisi kuingia peponi kwa uombezi wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndiyo kazi hiyo aliyotumwa kwetu, kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an katika Suratul Ahzab aya nambari 45. Alimnadi Mtume Muhammad kwa kumwambia kwa heshima ya cheo chake alichompa Mwenyezi Mungu, cheo cha unabii, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, ewe mtume, hakika sisi tumekutuma shahidan, kuwa ni shahidi, wa mubashiran, tena mwenye kuwabashiria watu habari njema, Wanadhira, tena mwenye kuwaonya watu habari mbaya waachane nazo. Lakini wadaiyan ila Allah, wadaiyan ila Allah, tena hali ya kuwa wewe ni mlinganiaji katika dini ya Mungu, mwenye kuwaita watu katika dini ya Mwenyezi Mungu biidhnihi, kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu asije kuadhibu umma. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kuadhibu watu kabla mpaka tuwatumie mtume, mwalimu atakayekwenda kuwafundisha mema wafanye na mabaya waache, kama alivyoeleza Nabii Muhammad, bu'ithtu muallima, nimetumwa mimi hali ya kuwa mwalimu, biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Tena wewe Nabii Muhammad, wa sirajan munira, wewe ni taa yenye kuangaza, taa yenye kuangaza, kwa maana ukisemacho ndicho unachoishi kwacho, tofauti na watu wa leo wasemayo ni mengine na maisha wanayoishi ni mengine. Lakini Nabii Muhammad siraja munira, anachokisema ndicho kinachoakisi katika jamii, tabia zake njema, maadili yake bora, unyenyekevu wake, ushirikiano wake, upendo wake, maisha yake, na hata wale wasiokuwa Waislamu. Sheikh alisema neno kwamba kuna watu wamejitolea katika maulidi hii, si Waislamu. Je, hawa inakuwaje? Sasa Nabii Muhammad aliishi na watu wabaya zaidi kuliko hawa waliojitolea. Ndugu zangu, hakuna watu wabaya, maadui wakubwa wa Uislamu kama watu wanaoitwa Asuhiyunia au Asuhiyuni. Hawa mazayuni, Mayahudi ni watu wabaya, na ndio leo tunaona katika mitandao, matelevision mbalimbali, CNN, BBC, Al Jazeera, namna wanavyouawa watu wasiokuwa na hatia. Watoto wadogo wanapigwa mabomu, kina mama wanauawa, majumba yanateketezwa, watu wanakufa, hata wale wanyama haramu hawafi namna hiyo. Na wanaokufa pia ni Waislamu wenzetu, kwa ajili ya hawa Mayahudi hawa ambao ni ashaddu adawatan lilmuslimin, wana uadui zaidi, chuki kubwa kwa Waislamu. Tunaona leo vita vya Lebanon, wenzetu wanavyouawa, lakini wakisa ala dhalika Falastini, ardhun muqaddas, ardhi takatifu, ardhi ambayo Nabii Muhammad alisema la tushaddu rihala illa ila thalathati masajid, safari bwana haifungwi isipokuwa safari ikiandaliwa ya thawabu ni misikiti mitatu tu. Akasema Masjid al-Haram, msikiti mtukufu wa Makka, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bi Bakkata min Bakka yabuku Bakka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu. Yani wewe ukienda kuswali msikiti wa Makka, thawabu zako zinakuwa zaidi kuliko msikiti wa Makka. Na msikiti Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad. Lakini msikiti mwingine ni Masjidul Aqsa, msikiti wa mbali ambao uko Madina Quds. Leo tunashuhudia pale Gaza namna Waislamu hawaingii tena msikitini, msikiti ambao ukiingia swala yake inashinda swala ya msikiti mingine isipokuwa msikiti wa Maka na msikiti wa Mtume Muhammad. Wanauawa watoto. Jana nimeangalia, nimeona hospitali ya wagonjwa imepigwa mabomu na wagonjwa wako ndani, shule za watu pigwa mabomu. Imefika mahala sasa kuna watu wanaitwa waandishi wa habari, hawa hawaruhusiwi pia kuuawa kidiplomasia, wameuawa pia. Lakini haya mataifa yanayojifanya kwamba yenyewe yapo kwa ajili ya kusimamia haki na uadilifu yamenyamaza kimya. Hakuna Marekani, hakuna Uingereza, hakuna Ufaransa, hakuna kadha. Taifa moja tu, Iran, Yemen, Lebanon, Iraq. Hawa ndio wenye kujitoa kimasomaso na Urusi. Haya mataifa ya Kiarabu, Al-Arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Unajua Mungu aseme jambo, sasa mbona utuletea mapesa hawa? Ashaddu kufran wa nifaqa vipi? Ndio hivyo. Sasa maana yake ndio utaona, kwa sababu Waarabu ittafaku ala alla yattafiqu, wamekubaliana kuto kukubaliana. Wenzao wanauawa. Lile ni taifa la Kiarabu Palestina. Wako wapi Waarabu? Mali walizokuwa nazo, mafuta safi, lakini ndio hao hao leo na wengine wanajitoa kimasomaso kuwasaidia Israeli. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini angalia sheria yetu ya Uislamu, kafiri awe vyovyote atakavyokuwa, muda wa kwamba si kafirun harbiyu, ni kafirun dhimmiyu, si kafiri mwenye kupiga vita Uislamu, ni kafiri ambaye yeye anaishi katika dhamana, hana tatizo. Kafiri ambaye anaishi katika dhamana hana tatizo, sisi tunaishi naye, tunashirikiana naye na wala sio haramu. Kwa hivyo shekhe, kuchukua vitu watu wasije wakatoka kwamba maulidi yenyewe imetachangiwa na makafiri. Hakuna jambo hilo. Hata Mtume Muhammad alichangiwa na kafiri, na kafiri mwenyewe ni Yahudi. Hawa Mayahudi wanaowadhuru Waislamu wenzetu walimchangia Nabii Muhammad. Kuna kitu kinaitwa social, yani maisha ya kijamii na ibada. Kwa hiyo usiingize swala la ibada ukalinganisha na maisha ya kijamii, watu wanaishi katika kuaminiana. Hadithi ya Mtume Muhammad nasema, mata rasul wa dir'uhu marhunatun inda yahud, Mtume amekufa hali ya kuwa lile guo lake la vita kalitia rehani kwa Yahudi. Si kwamba Mtume alikuwa hana mzigo, alikuwa na uwezo wa kumuomba Mwenyezi Mungu ageuze milima yote ya dhahabu atumie, lakini kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwa kiongozi, ndani ya uongozi kuna watu wapumbavu, kuna watu wajinga, kuna makafiri humo humo, lakini unatakiwa uwe kiongozi wao. Yahudi yule Mtume alienda kuazima shairi kukopesha, akaacha nguo lake akasema, bwana, kama kifo kimenikuta na mimi sijarudisha kiasi cha shairi nilichokopa, basi ilikuwa halali yako. Na ndivyo ilivyokuwa. Mtume amekufa kufanikiwa kupeleka amana ile, na lile guo likawa halali kwa Yahudi. Na Mwenyezi Mungu anasema, wala tajidanna ashadda nas adawatan lilladhina amanu alyahud wala tajidanna aqrabahum mawadda alladhina qalu inna nasara. Wale wabaya zaidi, maadui zaidi wa Uislamu wa Mayahudi, na wale ambao wako karibu katika kushirikiana na Uislamu kupendana, ni wale waliosema inna nasara, sisi ni Wakristo. Tunaweza tukaishi hawa kwa maisha ya kijamii, tukakopeshana, tukapeana, mmoja akaugua tukaenda kutembeleana, haya maisha hapo. Lakini tu hatuendi kushirikiana katika ibada za misa, kwamba ushirikiano wetu mzuri, yule anakwenda kule katika mambo yao ya mapambio, ndio wanasema imani ya Bwana. Ile hiyo ushirikiano huo haupo. Sijui umenielewa Dr. Sule?
Sana. Takbir.
Na wakaja eti bwana, Shekhe fulani alikuwa rafiki yangu, leo ngoja niingie msikitini nikamswali. Swala hiyo hakuna, vigezo na masharti havijatimia. Lakini yeye wanapata au hawapati hicho alichokitoa. Hebu muangalie Abu Lahab. Abu Lahab ambaye alikuwa adui mkubwa wa Uislamu, lakini akimchukia sana Nabii Muhammad. Hata kwa kumalizia maneno yao, Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam
alipoambiwa fasdaa bima tu'maru wa 'anil mushrikin fasaida ala safa. Hebu sasa imefika kipindi unalingania watu wako sana kwa siri, kwa kuogopa makafiri. Sasa imefika zamu, tangaza wazi wazi dini ya Mwenyezi Mungu, tangaza Uislamu, uwape nyongo hawa makafiri. Fasaida ala safa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda katika Jabal Safa, wanada qaumahu, akawaita watu wake. Falamma ijtamau qala lahum hal tusaddiquna li fima ukhbirukum bih, walipokusanyika akawaambia, hivi mtanikubali nitakachokuambieni? Faqala jami'uhum, sitaki niseme faqalu, wa wahid alfi'la ma'a aljamaa kaqawlihim sara rijalu sara. Faqala jami'uhum, wakasema wote, naam, ma jarrabna alayka kadhiban mundu nashatika ila al-an, wallahi tunakukubali ewe Nabii Muhammad, hatukuwahi hata kidogo kukusikia ukisema urongo toka enzi za kukua kwako mpaka sasa. Haya, Mtume Muhammad akamwambia, ziokoeni nafsi zenu na moto, hakika mimi kwenu ni muonyaji wa waziwazi. Katika waliokuwepo alikuwepo mzee Abu Lahabi. Abu Lahabi ni baba yake mdogo Mtume Muhammad, mbele para wanja na mbele za watu akamradi Nabii Muhammad, akamfedhehesha Nabii Muhammad kwa kumwambia tabban laka ya Muhammad, alihadha jamaata, mwana kuangamia ya Muhammad. Hivi watu na akili zetu timamu na heshima zetu, watu wazima na mvi zetu, unatuita kutueleza masuala ya kipuzi kama haya? Sasa kwa kuwa Nabii Muhammad ni ahabu khairi khalqillahi kullihi, Mwenyezi Mungu pale pale hakumvumilia Abu Lahab, akashusha Suratul Lahab kusema tabbat yada abi lahab wa tab, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab. Tabbat yada asluhu yadan hudhifat nun lil-idafa, tabbat yada abi lahab wa tabba, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahab na yeye mzima, kwa kibri alichokuwa nacho, kama ni pesa, mali, ma aghna anhu maluhu wa kasab, haitomsaidia chochote mali yake wala watoto wake wala alichokitoa, mpaka ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura. Lakini huyu Abu Lahab, nukta ninayokwenda, ilifika kipindi cha tarehe ya kuzaliwa Nabii Muhammad, akiswaliwa Nabii Muhammad, yukhaffafu anhu al-adhab, anapunguziwa nini? Adhabu. Huyo Abu Lahab yukhaffafu anhu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sasa iwaje leo mtu ambaye yeye hana uadui na Uislamu wala hakumpiga vita Mtume Muhammad, katoa tarizi zake kwa ajili ya msikiti. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.